Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 4, kipindi cha kawaida, mwaka C, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 aya 32 mpaka ya 40. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 20. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu na wanafunzi wake walifika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, "Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese." Kwa sababu amemwambia, "Ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akamjibu, "Jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi." Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, "Tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao." Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, "Enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu." Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, karibuni tutafakari maandiko matakatifu. Katika Injili hii tuliyosikia sasa, tunapata ujumbe unaosema Yesu anaponya. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo mwenyewe kutembea maeneo mbalimbali kama sehemu ya utume wake, akihubiri neno la Mungu. Na katika somo la Injili tumesikia Yesu anatumia njia ya bahari.
Kuvuka kwenda ng'ambo katika nchi ya watu wa makabila ya Wagerasi, na baada ya kushuka chomboni, mara anakutana na mtu aliyesumbuliwa na pepo mchafu. Kutokana na mila na desturi zao, alitengwa mbali na jamii yake, hakupewa nafasi ya kuchangamana na watu wengine. Lakini baada ya kumwona Yesu, anamwangukia miguuni pake akimsujudia, akimuomba katika magumu aliyopitia kwa muda mrefu. Na mtu huyu anatambua ya kwamba Yesu yeye ndiye mponyaji, Yesu ndiye mweza, na tumaini lake liko kwa Kristo. Ndugu zangu wapendwa, mtu huyu mwenye pepo anatufundisha nini katika maisha yetu? Jambo la kwanza ni tuwe na tumaini kwa Mungu, kwani yeye Mungu anaweza katika magumu tunayopitia. Lakini jambo la pili, tumkimbilie Mungu katika magumu yote tunayopitia katika maisha yetu. Lakini jambo la pili, tujiulize, je, ni mara ngapi katika maisha yetu tumetenga nafasi ya kukaa mbele ya Yesu kumwelezea shida zetu? Kumbe ni wajibu wangu mimi na wewe tunapopitia katika magumu katika maisha yetu, tupate nafasi ya kukaa mbele ya Yesu, hasa mbele ya Yesu wa Ekaristi, tukiomba huruma yake, tukimkimbilia na kumweleza magumu na matatizo tunayopitia katika maisha yetu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, sisi sote watoto wa Mungu tujue ya kwamba katika maisha yetu ya hapa duniani, magumu, machungu na yale yote ambayo pengine tunaweza kuona kwamba ni magumu katika maisha yetu hayana budi kutokea, kwani Mungu ndiye awe kimbilio letu siku zote katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia pia katika Injili hii kwamba mtu huyu mwenye pepo alitengwa mbali na jamii yake, hakupewa nafasi ya kuchangamana na jamii yake. Watu wengi waliogopa kumsogelea kwa sababu mapepo yaliyokuwa ndani yake yalikuwa na nguvu kubwa kiasi kwamba hata minyororo na pingu alizofungwa nazo hazikuwa na nguvu tena. Kumbe ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika maisha yetu ya leo, huenda sisi tusitengwe na jamii wala kufungwa na minyororo na sisi na kwenda kukaa makaburini. Lakini katika maisha yetu ya leo yapo mambo mengi magumu ambayo yanafunga mioyo yetu, yanakuwa kama ni minyororo iliyofunga mioyo yetu. Mambo hayo yanaweza kuwa kukata tamaa, ubinafsi, wivu, chuki, kutowajali wengine. Hayo ni mambo mengi ambayo yanaweza kutufanya sisi tukawa mbali na Kristo. Kumbe ndugu zangu wapendwa, kwa kutambua hayo, tujikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, awe ndiye kimbilio letu, awe yeye ndiyo tegemeo letu, awe ndiyo tumaini letu katika magumu tunayoyapitia. Ndugu zangu wapendwa, mfano huu wa mtu mwenye pepo alipomtambua Kristo baada ya kumuona katika maisha yake, alimkimbilia, akakimbia mbele ya miguu yake, akapiga magoti na kumuomba. Basi Yesu naye hakuweza kusita kumponya yule mtu. Basi baada ya kumponya, anatambua ya kwamba Kristo ndiye tumaini lake. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa sote kuwa mashuhuda wa Kristo kama yule mtu aliyeponywa ambaye alitamani kumfuata Kristo, lakini anamwambia usinifuate, nenda kahubiri Injili kwa ndugu zako, waeleze ya kwamba mambo niliyokutendea ni makuu, ili watu waendelee kumtukuza Mungu katika maisha yao siku zote. Kumbe ndugu zangu wapendwa, ni mwaliko wetu sote kuwa mashuhuda wa Kristo, na hasa zaidi katika yale mambo Mwenyezi Mungu anayotutendea kila siku katika maisha yetu. Tuelewe ya kwamba si kila siku tutapitia katika mambo mazuri tu. Magumu ni sehemu ya maisha yetu. Hatuna budi kuendelea kupambana nayo na kuendelea kukaa mbele ya Kristo, kwani Mungu ndiye kimbilio letu.
Nashukuru kwa kutafakari nami pamoja injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Francis Rondo wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.